Akwe na kazi namna mtoto anyonye bien.
Tunabachapia hata mikono.
Amuwapigia hata mikono.
Tujongee tukue kunani moya.
Eba tunataka kufanya video.
Kwa bafanye ka video.
Gordo kuyasema na president. Hiyo kazi yako hii. Unaonesha baone dunia mzima. Na Kordo wa Goma sema. Hapana, wewe Kordo atasema baadaye.
SAO
Kazi ni kazi.
SAO SAO
Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi.
Hapa tuko SAO RDC ni Goma na tulifanya kikundi yetu ya Likelemba yenye tu tunapatia kila mama mwenye kwa mwa groupe yetu anapataka 5000 francs kila jeudi. Na mimi nikasema hapa mimi ndio president na mimi na vikundi yote, mimi tuligabula groupe de 12 de 12. Niko pia msimamizi wa groupe ya pili. Na hapa unaona hapa nyuma
Tuombe Hakizimana Joseph.
Tuombe Hakizimana Joseph.
Anje asemake.
Anje asemake.
Moza Buchekabiri.
Moza Buchekabiri. Aba njo ba bénéficiaire ya pili. Parce que juma ilipita tulipatia wengine wawili na leo tunapatia watatu. Maana ile groupe watatu nene. Asante sana SAO.
Sasa makuta ni ya nini?
Sasa makuta ni ya nini?
Hizi makuta tunawapatia ni ya kulangula dawa kusao na kwenda kuziuzisha, kukimbiza umasikini na kujitegemea katika jamaa zao.
na kujitegemea,
Ndio kazi ya hizi pesa.
Na ni mwanzo wa utajiri ndani ya SAO.
Ndio mwanzo wa utajiri ndani ya SAO.
SAO
Kazi ni kazi.
Ilikuwa ndoto jana, leo inavaa nini? Inatimilika, inavaa mwili. Hii ni kundi kubwa ambayo mnaona hapa. Sisi kama vile SAO RDC Goma, kwa niaba ya hii kundi ya wachungaji na wamarketer, kweli tumeweza kuinitiate kitu kikubwa pamoja na Pastor Ali Marketer wa RDC kwa kuweza kufanya changizo 10,000 francs, 10,000 francs kila wana memba siku ya ine. Na kama mumeona tumeweza kupata pesa 100,000 francs.
Onesha makuta.
Pesa hizi ambazo tunagawia wanamemba kwa kuweza kununua dawa leo leo ili waweze kuanza kutajirika. Papa Victor Kateba ametuingiza mayele na mtu. Na pesa zingia wapi?
Mumifuko.
Pesa haziko za kuuza leo chakula, ni za kununua dawa, na mnaanza uzisha dawa kusudi kesho watoto wasome, muweze kulipa nyumba na maisha iboreshwe. Mungu abariki SAO yetu, abariki Papa Victor Kateba. SAO
Kazi ni kazi. Sema.
SAO.
Kazi ni kazi.
SAO.
Kazi ni kazi.
SAO.
Kazi ni kazi, kazi ni kazi, kazi ni kazi.
Vraiment mimi nashukuru sana tena sana. Juu wakati nilipataka hii message ya formation ku Miriam, nilikuwa nashona pale pembeni ya mama Miriam. Kisha akakia kanambia, "Mama Moza, ulishafika mule masomo?" Nikasema siafika. "Fika ndani uangalie vile viko hapo." Nikaingia ndani. Sasa niliingiaka, nikaingia saa vile tayari, nikaingia saa vile ndashona. Juu alisemaka ukaingia mule ukapata masomo sawa nashona na wewe utashona kwenye watashona. Nikaingia nikasikiliza, nikaenda ona mbona hawagusia hata vya kushona vinakuwa vya yeye. Nikatakwa décourager. Roho ingine kanambia hapana, endelea kwanza na hivi ya dawa navyo ni vya maana. Nikaendelea nikafata formation na niko na tumbo ya kabambi ya huyu mtoto. Nilikuwa natokea kwangu ni kuneo Turunga kule yulu sana. Nilikuwa toka ko na mugulu mpaka mimi nafika pale ku Miriam, mimi naanza fa formation mbele nikale ku mashine. Kweli ninaona vraiment kose Mungu tu ndio alikuwa natafuta hii njia.
Ni Mungu.
Juu depuis nilifika mule wakasema wenye wanapenda wapate gisi ya kuujisha dawa waseme. Mie nikasema niko na gisi, niko napenda niujisha lakini sina gisi ya kuujisha. Nikakazana nikakazana ku formation. Nikaenda jikuta sina makuta ya kuanzisha uchuruzi ya dawa. Nikaendea Papa David. Nikamwambia Papa David, ninapenda niujishe.
Dawa, lakini sina makuta. Papa Davi akanambia ngoya ndakutafutia gisi ya kujisha dawa. Musemene yenye alinambia ngoya, mara mwaka voyage akaenda paka vile alienda. Nikaikala chini niko ajiuliza mwikutile yangu sina, bananipatiaka 5000 mimi nakula. Sasa ndapata gisi ya kujisha aye. Mimi nashukuru Mungu kuona leo vraiment SAO inanikumbuka, mnanipatia mwanzo ya kuujisha dawa.
Ni video. Napata mutai.
Mimi nashukuru Papa Kateba mwenye alileta hii vision. Mimi nashukuru wakubwa yetu wenye bana.